Kwani unaongea ongea ovyo?
Nani bahati mbaya tu kaka.
Kwani unaongea ovyo wewe?
Nilivuta ugoro mbaya,
Ulivuta ugoro nikutuma mimi uvuta ugoro?
nilivuta ugoro mbaya.
Wewe unanijua vizuri wewe.
Aina hii ya vijana wana mchango mdogo sana katika taifa.
Namu hali gani mtazamaji wa Lupyana Classic, moja kwa moja tuko live bila chenga, na nikuibie tu siri, waliweza kunipiga piga huko mtaani, walinikimbiza kweli kweli. Kuna mtu akawa amenikaba hapa shingoni. Sasa sauti yangu kidogo imechangamka, kwa hiyo naomba mtanisamee, na ndio maana nilikuwa kimya muda mrefu, nilikuwa nina changamoto ya sauti, koo langu lilikuwa limesumbua kidogo. Jamani, mtanisamee kwa sababu ilikuwa ripoti zilikuwa haziji, lakini leo nimeweza kumnasa Mr. Pimbi, kale kafupi kama alizeti. Na kwa nini unakuwa mfupi kama ufuta? Sasa kuanzia leo tunaanza kuwatokomeza watu wafupi. Unakuwaje mfupi afu una hela, una maisha magumu, unakuwa kama ni mshenzi mshenzi tu, una lolote, na mwisho wa siku unakuwa unafanya vitu vya hovyo hovyo. Mimi kama afisa nimepewa kazi ya kuwaporomosha wale wote watu wafupi ambao hawana hela. Unakuwaje mfupi afu una hela? Sasa moja kwa moja tunaendelea mtazamaji, tunaelekea kameramani, usiogope kameramani, we chukua tu twende, wala usiwe na wasiwasi wowote, we chukua tu video na hakuna yoyote wa kukusumbua, na akikusumbua yoyote niambie, nimlatue video makofi live, na siogope lolote. Nimeona gari yake amekuja. Umeona mtazamaji, hii ni sheli, pana sheli hapa mtazamaji, umeona kameramani, waonyeshe kidogo sheli, umeiona sheli hiyo? Sasa hapa twende kameramani, twende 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 twende. Umeona aka kashenzi nimeambiwa kako mtaa huu. Sasa kinachofanyika, mimi sibishi hodi, simuulizi mtu, hata mama naye. Mama shikamoo. Mama amefurahi, umeona mama amefurahia, amesema naye amependezewa na mimi kuweza kugombea udiwani wa eneo hili, na nimemwahidi pia nikigombea hii barabara yote nitapitisha mabomba ya kupitisha supu na supu zitapita hapa. Kwa hiyo mimi kama afisa au mgombea ajaye wa hili eneo, na tamka waziwazi kabisa wananchi waendelee kuchapa kazi. Mimi kama afisa basi nitaendelea kuwagombea. Umeona akina dada hao, nikipata udiwani hata hawa wenyewe nitawapitishia mabomba ya supu nyumbani kwao, watakuwa wananunua tu chapati. Umeona sasa mtazamaji, sasa hapa kinachoendelea ni kumnasa Mr. Pimbi. Mr. Pimbi gari yake, kameramani usiogope. Sasa amenichanganya kidogo, anachanganya kidogo. Gari yake hii hapa, gari yake mtazamaji, kameramani njoo, kameramani njoo. Huyu bwana mkubwa, bwana mkubwa, kameramani usiogope lolote. Umeona kumbe mtazamaji ni kuibia siri, kumbe kametukimbia kule, kamekuja kupaki hapa sheli, alafu anajifanya amelala, hana hela zozote. Halafu huyu ni mwizi, anaishi na wanafunzi ndani kwake. Mwenyewe ni mfupi hivi, anawadanganya wanafunzi kwamba naye ni mtoto, anawang'ata wanafunzi, anawafyonza. Sasa hii tabia haiwezekani na hatukubaliani nayo. Na hapa sasa hivi namkata vibao na namlatua live bila chenga, siogopi lolote, nadi vizuri kabisa. Nikipata udiwani wa eneo hili, watu wa shenzi kama hawa nitaweza kuwafungia kwenye banda na wakatakata vidole vyao napatia nguruwe. Umekaona sasa siwezi kubisha hodi, nafungua tu kama hivyo. Bwana mkubwa, vipi hali bwana?
Wewe vipi mzee?
Shwari. Mtazamaji, kameramani sogea, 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 sogea. Tumeshamnasa, sogea.
Sasa mbona shuti shuti tu hata uongei na mtu kwanza?
Tuongee ili weje, we siwezi kuongea, we niongee na we nini?
Oya, unajua utaratibu wewe?
Umeona?
Unajua utaratibu wa kwenda moja kwa moja kumshuti mtu?
Hakuna wewe utaratibu vipi?
Naongea na wewe na kuuliza
Hakuna utaratibu kama utaratibu gani?
ongea, omba interview kama unataka kufanya interview, ongea na mtu, omba interview. Nyinyi ndio wale ambao mnanyimwa interview, baadaye mnaanza kuwaona watu wabaya.
Hakuna, wewe huwezi kuninyima interview mimi kama afisa, ninakuvamia moja kwa moja na utanieleza tu leo kwa nini unawafyonza wanafunzi, unajifanya na wewe mtoto. Hakuna wewe huwezi kuondoka. Mtazamaji hapa leo kimeumana na huwezi kuondoka. Bwana mkubwa, lazima tuongee mawili matatu. Kama hakuna wewe, shuka chini.
Nipishe, nipishe.
Mtazamaji angalia, shuka chini wewe. Shuka chini, shuka chini wewe.
Kama tatizo gani wewe?
Matatizo gani wewe?
Basi subiri, lazima gari.
Umeona sasa mambo ni hayo. Mtu anaanza kusumbua, unaanza kunisumbua. Mimi ni afisa. Lazima tuongee naye mawili matatu. Sasa mtazamaji, nikuibie siri kwa kuwa kametia amri. Naongea nako vizuri kwanza, afu baadaye nakachangamsha na
Unasemaje?
Njoo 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 tuongee kwa.
Ongea vitu vya maana, ongea ongea ujinga ujue.
Naongea vitu vya maana, naongea vitu vya maana.
Alafu ujue sio kila mtu unamvamia vamia.
Sawa sawa bwana.
Umesikia? Uwe na adabu unapotafuta kuongea na watu, uwe na adabu.
Sawa bwana. Sawa bwana mkubwa, sawa.
Wewe nakuona vipindi vyako vingi unakuwa unasumbua.
Sisumbui si.
Nimesha kufuatilia na kuona wewe. Wewe si ndio ripota mchongo wewe?
Lakini sasa hivi nimebadilika, nimekuwa afisa. Na
Sawa, lakini interview zako nyingi na kuona unasumbua watu.
amna, sasa hivi naongea tu vitu vya msingi da.
Ongea vitu sensitive mzee.
Sawa sawa da.
Nakusikiliza.
Mtazamaji, nafungua tena kipindi sasa hivi.
Wewe fungua.
Mtazamaji, umeniona mimi ni afisa niliyechangamka vizuri kabisa, na kameramani sogea unizoom kidogo. Mimi ni afisa niliyechangamka na ninakuletea ripoti hii moja kwa moja iliyochangamka, na huyu bwana mkubwa ni ana kanisa. Jamaa huyu ni msanii, huyu ni msanii na ni msanii wa maigizo na vitu vingine, na vitu vingine atakuja kujieleza. Da, ebana, kwanza pole na majukumu ndugu yangu.
Kawaida. Sasa hapo sasa umeanza kuzungumza vizuri.
Hapa sasa tunaenda kwenda sawa.
Yaani hapo umemake sense sasa.
Au sio?
Hapo umemake sense. Hapo nakuelewa vizuri. Sasa hapo tunaweza tukazungumza. Unajua shida nyinyi mnakuaga sio wastaarabu. Na hasa wewe vipindi vyako vingi nimevifuatilia sio vya kistaarabu. Lakini ukija kuzungumza na mtu kwa namna hii, lazima akupe interview na mtazungumza mambo mengi.
Sawa ndugu yangu, kwanza nashukuru sana kwa kunielewa, na cha kwanza kabisa mimi nilitaka nikupe hongera kwa sababu umekuwa ni mtu ambaye uko trending, yani haushuki, tofauti na watu wengine wanaenda alafu wana drop wanashuka na nini. Sasa unaweza ukatuambia namna nzuri ya kuweza kutengeneza brand au ya kulinda brand ili usiporomoke?
Kitu cha kwanza, chochote kile unachokifanya, ile unatengeneza brandi, iwe ni biashara, iwe kitu chochote, hata kama unaishi katika jamii, kitu cha kwanza ni nidhamu.
Nidhamu.
Nidhamu ya kazi unaoifanya, lakini pia nidhamu kwa jamii inayokuzunguka na watu wanaokuzunguka. Mheshimu mkubwa, mheshimu mdogo. Kitu cha pili ni jitihada na uvumilivu, kwa sababu kila penye mafanikio panahitaji jitihada, panahitaji uvumilivu.
Sawa sawa.
Mimi sijisifii sana, lakini namshukuru Mungu, mimi ni mvumilivu, lakini pia na jitihada za kutosha. Lakini kitu cha mwisho, nidhamu kwangu ni kitu kikubwa, na ndio maana wewe umekuja hapa hujaniomba interview tena, umeniletea fujo kunishusha kwenye gari yangu, lakini mwisho wa siku tumekaa hapa tunazungumza.
Lakini tumeenda sawa. Ni kweli kabisa, na ndo kitu cha kujivunia hicho. Na kuna ushindani mkubwa sana sasa hivi. Kuna ushindani mkubwa wa wasanii, kuna waigizaji, kuna waimbaji, lakini tukianzia kwa waigizaji, mbona kama ushindani umekuwa mdogo hivi? Yaani kama ushindani umekuwa mdogo hivi ya waigizaji, tukianzia waigizaji, ushindani kama umekuwa mdogo, chachu imekuwa ndogo sana.
Waigizaji? Hapana, katika industry ambayo inafanya vizuri pia ni pamoja na sekta ya waigizaji. Na kwa sasa hivi kumekuwa kuna wimbi kubwa la vijana ambao wanajipatia ajira kupitia uigizaji. Wapo wakina Clamvevo, wakina Mkali Wenu, wakina Ndaro, wakina Steve Mweusi, yuko Dogosele. Wako hapo watu wengi sana ambao wanajipatia riziki kwa kupitia uigizaji, na tena wengine wamefungua online YouTube zao na wanaishi vizuri. Na mimi nikwambie, kati ya sekta ambayo imeajiri vijana wengi sana ni pamoja na sekta ya uigizaji. Angalia YouTube kuna vijana wangapi?
Wengi sana.
Angalia hizo tamthilia kama tamthilia Huba na nini na tamthilia zingine zimeajiri watu wangapi?
Nyingi sana, wengi sana.
Kwa hiyo sekta ya uigizaji ni moja ya sekta ambayo inafanya vizuri sana, tena huenda kuliko hata hiyo ya mziki ambayo unaisema wewe, kwa sababu ukihesabu wanamuziki wenye mafanikio wako wachache. Utamhesabu Diamond, utamhesabu Alikiba, utamhesabu Rayvanny labda na Harmonize. Ni wasanii wanne tu. Lakini sekta ya uigizaji kuna wasanii wengi sana ambao wana mafanikio.
Na kwenye listi yako ya wasanii wenye mafanikio kwa wale waimbaji, listi yako namba moja kabisa ambaye ana hela nyingi zaidi kuliko wenzake ni nani kwa upande wako?
Ambaye ana hela nyingi, Diamond ana hela nyingi.
Pimbi, wewe mara nyingine unatuambia Harmonize ndo kila kitu. Hii inakuwaje?
Yaani kwa pesa nyingi, sio kwa kuingiza pesa nyingi. Diamond ana pesa nyingi sana kutokana na sources alizoziweka za income. Lakini kwa hivi sasa mtu ambaye anaingiza hela nyingi kuliko wasanii wote ni Harmonize.
Hivi kumbe kuna uwezekano mtu ukawa unaingiza pesa nyingi halafu usiwe na pesa nyingi?
Ndio, sasa mtu aliyekutangulia anamiliki labda ameshaweka investment zake za kutosha, lakini kwa kipindi hicho wewe ndio unaingiza pesa nyingi. Kuna tofauti kati ya mwenye pesa nyingi na anayeingiza pesa nyingi kwa wakati huu.
Mtu tutafsirie manake anayeingiza pesa nyingi maana
Kwa mfano, wewe unaweza ukawa na duka Lakini tayari wewe umefanya biashara yako ya duka kwa miaka 10. Sawa, labda mtaji wako ni milioni 50 au 30. Lakini kuna mwenzio yeye ambaye duka lake lina miaka 2. Wewe katika duka lako kwa siku unaingiza 200,000, ambaye wewe una mtaji mkubwa. Huyu ambaye ni mpya anaingiza labda 500,000 mpaka milioni. Wewe umeshatangulia una pesa nyingi, lakini mauzo ya kwa siku pale katika duka lako au biashara yako, umeelewa?
Yeah.
Wewe ndio unakuwa unaingiza fedha nyingi, wengine hao wamevurugwa akili.
Ah, okay, ni vijana ambao wamechangamka.
Wamechangamka yeye.
Ah, kumbe kuna utofauti wa kuwa na pesa nyingi na kuingiza pesa nyingi. Je, unaweza ukasema kwamba labda anayeingiza pesa nyingi bado hajafikia kuwa na pesa nyingi, maanake labda ana milango mingi ya kutolea hizo pesa zinazoingia?
Anayeingiza pesa nyingi ili awe na pesa nyingi inamhitaji muda kuwekeza zile pesa zake. Kama ambavyo unaona Diamond ameshaingiza pesa nyingi kwa muda mrefu. Alikuwa anamiliki Harmonize, Rayvanny, Zuchu, anamiliki Mbosso na wasanii wengine wote hao walimuingizia pesa nyingi.
No.
Kwa hiyo Harmonize naye anahitaji muda kuweza kumpiku Diamond kumiliki pesa nyingi zaidi. Nadhani hapo umenielewa.
Hapo nimekuelewa. Na wewe tumekuona ukiwa karibu sana na mtu mzima Harmonize, lakini sometimes ukiwa karibu na Diamond Platnumz. Je, hawa watu wao wana ugomvi wao kama wao, hii wewe haikuletei shida? Labda ukienda huku ukirudi huku haikuletei shida,
Mimi hainiletei shida kwa sababu mimi ninachokisema siku zote ni ukweli. Likitokea jambo amefanya Harmonize kosa, mimi nitasema Harmonize umefanya kosa. Ndio maana hata kipindi kile kwa wale mashehe mimi nilisema Harmonize amewakosea mashehe na ameikosea dini ya Kiislamu, awaombe radhi Waislamu na amuombe radhi Mungu wake. Nilisimama hapo hapo pamoja na kwamba namtetea. Kwa hata Diamond hata lakini nikasimama kwenye ukweli.
lakini ukasimama.
Kwa hiyo mimi ni tofauti, mimi sio chawa. Chawa ni mtu ambaye bosi wake hata akifanya makosa, yeye chawa ataendelea kusifia.
Ah, okay.
Mimi sio chawa, mimi ni mzee wa busara, mzee wa fact. Nasimama kwenye haki, nasimama kwenye ukweli.
Je, wakati unasema ukweli, unajua ukweli unauma. Wakati unasema ukweli kwamba Harmonize hapa umekosea, yani yeye hakutokea kufikiria tofauti kwamba mwanangu ambaye nilitegemea atanifariji kwa namna moja ama nyingine, naye anasimama kunichoma msumari ikiwa mashehe wameshaongea, haikutokea labda tofauti kidogo, labda Harmonize kumind huo mchongo.
Hapana, anajua misimamo yangu. Unajua kabla mimi sijaanza kuwa naye karibu, nilimuonyesha misimamo yangu ni ipi. Napenda hiki, napenda hiki, hiki sipendi, hiki sipendi. Na yeye akanionyesha msimamo wake, hiki napenda, hiki napenda, sawa. Kwa tunafanya kazi, ni bosi wangu.
Ah, je, Harmonize ukaribu wenu umeenda mbali zaidi kwamba kuna kazi mnazifanya au kuna mikataba mmeingia au kuna business fulani mnazifanya, yani wewe ukaribu wenu na Harmonize kuna namna fulani ambavyo unaingiza pesa kuwa karibu na Harmonize?
Ni bosi wangu, ndio maana nikwambia ni bosi wangu.
Bosi wako kivipi? Manake ni kuna issue gani?
Si kama hivi ametoa labda album ya MS ambayo inamhusu rais wetu mpendwa Mama Samia.
Ndio.
Mimi nimehusika kwenye kupiga promo. Kwa hiyo napata pato kupitia kupiga promo baadhi ya kazi zake ama vitu vyake, events zake na vitu mbalimbali ambavyo vinahusu Konde Gang.
Okay, tunaona tuseme kwamba Ibra wakati Harmonize amekutana kuongea na waandishi wa habari pale Mlimani City, tulitegemea sisi kama waandishi wa habari tungemuona Ibra pale, lakini hatukumuona. Je, ile issue ilikuwa imuhusu sana, labda kuweza kutakiwa labda kuongea chochote au ilikuwa imuhusu kabisa?
Haimuhusu Ibra kwa sababu ule ni uzinduzi wa album ya Harmonize, sio uzinduzi wa Konde Gang. Ingekuwa ni uzinduzi labda wa jambo ambalo linahusiana na Konde Gang, hilo jambo lilikuwa linamhusu Ibra moja kwa moja na wengine wote ambao wako Konde Gang. Lakini uzinduzi ulikuwa ni album ya MS ambayo ni ya Harmonize.
Okay.
Katika ile album Ibra hajaimba wimbo hata mmoja na hajashirikishwa na sauti yake haijasikika. Kwa hiyo hahusiki kwa namna yoyote ile. Kwa ndio maana aliyeongea ni Harmonize kwa sababu ile jambo linamhusu.
Hii inatupa picha gani? Yaani hii inatupa picha gani kwamba Ibra ni msanii wa Konde Gang na kwenye hiyo album kama msanii kutoka pale pale Konde Gang hajasikika wala hajashirikishwa. Hii inatupa picha gani kwamba kuna kitu fulani kinaendelea kati ya Harmonize au uongozi wa Konde Gang pamoja na Ibra?
Hapana, mbona kuna album ambazo tayari ameshirikishwa Ibra. Yumo na ameshiriki pia. Kuna wimbo hivi juzi kati umetoka unaitwa Dharau.
Ni wa Ibra amemshirikisha Harmonize. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vinatokea. Hakukuwa kuna sababu, huwezi kulazimisha kumshirikisha Ibra eti kwa sababu tu tayari ni msanii wako basi kila album lazima ashiriki.
Okay.
Hapana, unaangalia na mahitaji kwamba haya mahitaji yanamhitaji Ibra, wimbo huu unamhitaji Ibra, unahitaji sauti ya Ibra, sauti ya Ibra ikikaa hapa wimbo utakuwa na mvuto kiasi gani? Kwa hivyo ni vitu ambavyo ni vya kitaalamu, wewe huwezi kuelewa. Kwa hiyo wataalamu walikaa au tulikaa tukaangalia tukaona sauti ya Ibra hapa hapana.
Okay, sawa. Kwa maana ya kwamba katika mchakato ule kuangalia hapa nani akae hapa nani asikae, ni mliweza na wewe ulikuwepo kwenye mchakato au unakuwaje?
Mimi unavyoongea na mimi unaongea na mwana Konde Gang.
Bana, hatari sana. Na Diamond labda unaweza ukatuambia labda Diamond ni mtu kwa sababu tumeona sio mzungumzaji sana. Unaweza ukaniambia labda Diamond ni mtu wa namna gani hasa hasa? Yaani mtu wa namna gani kwa wewe unavyomfahamu?
Mimi simpendi tu Diamond. Yupo kama mkoloni. Wewe wakoloni unawajua?
Sasa kwa nini? Yaani kwa nini? Yaani kitu gani?
Nimekuuliza wakoloni unawajua sifa za wakoloni?
Ni watu ambao wanaangalia angalia vyao vyao sana hivi.
Sasa mkoloni alikuja Afrika kutunyonya wa Afrika.
Kwa hiyo Diamond amekuja kwa ajili ya kuwanyonya watu fulani.
Mimi sijasema, mimi nakwambia ni kama mkoloni tu.
Maanake ndo tafsiri hiyo mtazamaji, ukijaribu kusikiliza vizuri bwana mkubwa anasema wakoloni wana tabia ya unyonyaji, hasa na Diamond ana asili ya ukoloni. Hatuwezi kulifukunyua sana kwa sababu
Wakoloni wana sifa nyingi.
wana sifa nyingi kweli,
Kwani sifa ni moja tu hiyo hiyo?
kwa sababu wana mifumo fulani hivi ambayo wanaangalia sana misimamo yao, wana mifumo fulani. Bana, kwa unaweza ukatupa labda za chini chini kwamba Konde Gang pale kwa sababu amebaki Ibra tuseme, kuna za chini chini ambazo msanii yote anaweza kaongezeka pale Konde Gang.
Kuna wasanii kama wawili watasainiwa muda sio mrefu.
Unaweza labda ukatuibia siri wa kike au wa kiume.
No, mimi nikisema hivyo nitakuwa namkosea bosi kwa sababu ye mwenyewe hajaongea.
Okay.
Alafu mimi nije niongee kwamba ni wa kike au ni wa kiume.
Sio kapoteza ugali.
Nitapoteza ugali ndugu yangu, usababisha nikapoteza ugali.
Tutashindwa kuweka mafuta huko.
Lakini jua tu kwamba kuna wasanii wawili watasainiwa Konde Gang.
Okay.
Ataanza mmoja na baadaye atafuata mwingine.
Lakini haipiti kitambo kirefu.
Aso kitambo kirefu kwa sababu saizi wako kwenye hatua nzuri tu.
Okay. Na tunaona safari ya Lavalava kama ina wingu wingu fulani hivi, tunashindwa kuelewa. Hivi Lavalava kuna kitu gani kinaendelea pale?
Ana gundu Lavalava.
Gundu. Gundu kwa maana ya kwamba yani hata yani ndo wale wanaosema hata umbebe abebeki au inakuwaje?
Yaani hata ufanyaje, hata umoshe na mafuta gani, hang'ai.
Do hatari.
Nyota wenyewe wataalamu wanakuambia nyota. Ushawahi kusikia watu wanakagua nyota hii, nyota ya fulani ukiunganisha na nyota hii mambo yanaenda. Au kwa wale wanaenda kwa waganga wa kienyeji, unaenda unaambia wewe nyota yako ishachafuliwa sana.
Yeah.
Sasa inawezekana Lavalava washirikina na wachawi na watu wasiompenda wameshachafua sana nyota yake. Kwa hiyo ajikague, kama ni kwenda kwa shehe apige suratul balaa ayatul misukosuko, sawa. Kama ni kwenda kwa mchungaji akapige maombi ya upako ili ile gundu na nuksi zitoke, kwa sababu gundu na nuksi zinaleta na watu wabaya ambao wasiopenda maendeleo yako.
Zitoke. Aisee, kwa kweli hilo hata mimi nathibitisha kwa sababu niliona jamaa yupo kimya sana,
Na ukiangalia nyimbo zake anazotoa sio nyimbo mbaya, nyimbo nzuri.
nzuri
Angalia nani Kibegi, angalia nyimbo zingine Tajiri, sijui ni nyimbo kali, lakini jiulize kwa nini afanye vizuri kama wenzake wanavyofanya vizuri na zinapoa.
na zina muda mrefu, zinaenda kidogo zinapoa.
Sasa jiulize kwa nini anatunga vizuri, ana sauti nzuri, ana kila kitu, yuko sehemu ambako anaweza akapata promotion kubwa. Kwa hiyo mimi nikiangalia hivi, nikimwangalia Lavalava, naiona gundu ndani yake, naiona nuksi, naiona bahati mbaya, naona nyota ambayo imechafuliwa. Sasa nyota zake hizi ili zikae sawa, gundu iondoke na nuksi iondoke, amtafute hata shehe ambaye ana kubri kidogo, ampigie dua surati balaa ya misukosuko. Akimaliza dua apige, aende kwa mchungaji akapige maombi. Akitoka hapo yuko safi.
Na kulingana na hilo, we kama mtu wa karibu sana na Diamond, ukipewa nafasi ya kumshauri Diamond kuhusu Lavalava, aendelee kumbeba au apige chini kwa sababu hela zake zinapotea?
Huwezi kumwambia mtu ampige chini kwa sababu ndo riziki yake Ibra nani amini Lavalava. Kwa hiyo ukimpiga chini manake humkomoi Ibra peke yake, nani Lavalava peke yake.
Yeah.
Unakomoa mpaka familia, Wanaomtegemea baba, mama, wajomba, wadogo zake, labda dada zake, familia. Hapo baadaye atakapokuhitaji kuwa na familia watamkuta na maisha magumu kwa sababu tu wewe uliomba yeye apigwe chini. Kwa mimi nachokiomba aendelee tu kuwepo pale, lakini yeye ajitambue, ahakikishe anapita kwa watu wa dini, wamweke sawa, mambo yake yaweze kwenda sawa sawa. Mwisho wa siku naye awe kama Mbosso, awe kama Zuchu, awe kama Diamond, awe kama Harmonize au Rayvanny.
Okay. Tulikuwa na Mr. Pimbi huyu bwana mkubwa, na bwana mkubwa sasa hivi vipi, una shemeji? Maana tukiona una shemeji kweli?
Mimi nimeoa mke kabisa kihalali na watoto watatu.
Na una watoto? Watoto watatu. Wa kiume wa kike?
Watatu. Wa kwanza ni wa kiume anaitwa Tariki, wa pili ni wa kiume anaitwa Nizal, na watatu ni wa kike anaitwa Naia. Huyu watatu bado mdogo, ana kama miezi 8 hivi au 7. Huyu wa kwanza yeye ana kama miaka 7 hivi, yuko standard 3.
Okay.
Lakini pia huyu mdogo mwingine wa pili yeye yuko baby.
Okay. Na mimi nilitegemea kwamba bwana Mr. Pimbi labda bebi wake au shemeji yetu atakuwa labda mfupi kama wewe na watoto pia watakuwa kama wewe. Je, unaweza ukatuambia ikoje ikoje kuhusiana na hilo?
Huwezi ukaoa mwanamke mfupi. Wewe ni mfupi, upaswi kuoa mwanamke mfupi, maana yake humo ndani mtakuwa na familia ya viberiti. Mtoto kiberiti, mama kiberiti, baba kiberiti.
Inakuwa balaa
Nani atakayeanika nguo za mwenzake?
hapo kwa
Kamba, unajua kamba haiwezi kukaa hapa hivi level hii. Kamba lazima ikae level ile,
na mmoja lazima anike nguo.
na mmoja lazima aanike nguo.
Kwa hapo itakuwa balaa tu.
Itakuwa balaa. Kwa hiyo lazima umix mbegu ili watoto waje kwenye level ya kubalance nzuri. Kwa hiyo mke wangu mimi ni mrefu na watoto ni warefu pia.
Na je, watoto? Watoto ni warefu.
Warefu.
Hakuna hata mtoto mmoja ambaye amekufuata wewe.
Hamna, wala sitaki wanifuate.
Balaa tupu. Mtazamaji, umeona huyo ni Mr. Pimbi anasema kweli aliweza kuoa mwaka jana, lakini huyo mwanamke wake aliweza kumkimbia. Huyo mwanamke aliweza kumkimbia, na baada ya kumkimbia huyo mwanamke akaenda kwa mganga. Alivyoenda kwa mganga akamloga bwana mkubwa. Unaona,
Nimesema nimemkimbia mke wangu. Hapa tumeongea mimi na wewe. Si umeniuliza vizuri nikakwambia mke wangu yupo na watoto wangu watatu wapo. Na nikakutajia vizuri.
umeona amethibitisha, umeona amethibitisha kwamba huyo mke wake alikuwa muuaji.
Sasa unasemaje nimemkimbia?
Kuna siku moja alimchoma na maji ya moto, Mr. Pimbi alichomwa na maji ya moto. Sasa mwanamke huyo tunaweza tukamtafuta na jeshi la polisi tutamnasa muda si mrefu. Sasa nimekuja kama afisa
Oya wewe jamaa. Hapa sikuwa tumekaa tu tunaongea vizuri. Mimi na sikuwa tunafanya interview vizuri hapa. Namuonyesha ustaarabu na nimekwambia umenifurahisha kwa sababu leo kidogo unaanza kuongea kistaarabu. Hasa vitu gani unaanza kuprovoke hapa?
Umeona amesema kwamba hata hii gari sio yake, ametoka kuuza matango huko Kariakoo, na hii gari ya ndugu yake mmoja amekuja kuombea hapa. Kuna mteja mtaji wa kuku anataka kuanza kuuza kuku, kwa anataka amemuita mteja,
Kwa hiyo wewe umepata interview umefanya, sasa mwishoni unataka umalize vibaya.
amesema sio kuku bwana, kumbe ni mayai yale ya kienyeji yale yaliyooza. Kuna Wachina wananunua mayai yaliyooza, kuna Wachina wanaonunua mayai yaliyooza, kwa hiyo
Huyu ni mzima huyu, wewe ni mzima wewe mwanangu. Wewe mzee. Wewe ni mzima wewe.
ameazima gari kwa ajili ya kuja kuongea na mteja wake wapate mkataba. Bwana mkubwa, kwa nini unauza mayai yaliyooza, unauzia watu, watu wanaalisha kwa nini?
Wewe ushawahi kuniona mimi nikiuza mayai hata siku moja? Wewe katika nafsi yako au pita pita zako au wewe unavyonitazama hivi unaona mimi ni wa kuuza mayai?
Umeona amesema huo mzigo wa mayai anachukulia Buguruni pale, anachukulia Buguruni. Kuna sehemu moja hivi kuna mabanda ya ovyo ovyo pale ndo anachukua huo mzigo.
Heshima, heshima.
Angalia amenigusa, mtazamaji amenigusa. Kameramani rudi nyuma, damu zinakumwagikia sehemu muda mrefu.
Umesikia? Yaani kama damu kumwagika ukitaka, damu zitamwagika kweli kweli. Wewe unatakiwa ujiheshimu. Umenisikia?
Hakuna mtazamaji, siogopi lolote. Na bwana huyu mkubwa anambeba sasa hivi, bwana mkubwa yuko chini ya ulinzi. Wewe tunaongozana kwenda polisi.
Wewe unambeba nani? Wewe unambeba nani?
Uwezi ukafyonza wana wewe nakubeba.
Yaani wewe unaweza ukanibeba mimi wewe?
Mtazamaji anafyonza wanafunzi, anajidai naye mtoto. Anajidai naye mtoto, anang'ata watoto. Sasa bwana mkubwa, ongoza njia twende.
Sasa wewe kumbe kuna kitu unakitafuta.
Ongoza njia twende. Nini? Wewe twende.
Kuna kitu unakitafuta.
Wewe unaniletea masiara mimi?
Pimbi, amna Pimbi.
Unanijua vizuri wewe? Unanijua vizuri? Kwa nini una provoke unaongea ongea ovyo?
Amna Pimbi.
Kwa nini unaongea ongea ovyo?
Amna Pimbi. Nani bahati mbaya tu kaka.
Kwa nini unaongea ovyo wewe?
Nilivuta ugolo mbaya.
Ulivuta ugoro nikutuma mimi uvuta ugoro.
Nilivuta ugolo mbaya.
Wewe unanijua vizuri wewe?
Naomba nisamehe Pimbi.
Usilete matani ya kipumbavu yako hapa, umesikia?
Sawa Pimbi, nimekuelewa Pimbi, naomba nisamehe.
Usilete ujinga ujinga wako hapa. Mimi sio hao wafanya interview mwisho wa siku unawadhalilisha. Mimi sizalilishwi hata kidogo wewe.
Sawa, nakushukuru.
Umenisikia?
Nimekusikia, naomba nisamehe.
Shika heshima yako wewe.
Sawa sawa.
Shika nini?
Heshima.
Shika heshima yako pumbavu wewe. Unakuja unaomba interview hapa tunaongea ujinga.
Mtazamaji bado tuko live, tuko live. Umeona ameniomba msamaha, ameniomba msamaha. Ameomba twende huko na wewe. Ameomba msamaha, raia wameshuhudia jamaa ananiomba msamaha, nitaka
Gari za kwenda njia nne.
nani? Sasa Pimbi
Nimesemaje?
tumeshaongea
Mimi nimesemaje? Nimesemaje?
wewe umesema
Makubaliano yangu mimi na wewe ni yapi?
tulikuwa tunazungumza vizuri, nimeomba msamaha tumemaliza kaka.
Tumemaliza interview. Haya sasa unapopita pita unaongea ongea hivi unamaanisha nini?
Ni vitu vya bahati mbaya tu, kama sasa hivi sirudi tena, haki ya Mungu sirudi.
Nimesemaje? Interview mimi na wewe imefanyaje?
Imeisha
Imefanyaje?
kaka.
Ukiendelea ndakuvunja.
Sawa.
Umenielewa vizuri?
Nimekuelewa kaka, unanivunja.
Ukiendelea nafanyaje? Wewe zima hilo nani, zima hiyo kamera.
Pita huku twende, wewe unang'ang'ania kitu gani?
Zima kamera yako.
Pita twende huku.
Nimesema mfanyaje?
Pita.
Hakuna wewe mwenyewe ndo kwanza.
La.